Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Mathayo sura ya 16 aya ya 21 hadi ya 27. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, haya hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu." Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo Yesu anatabiri maisha yake na anaweka wazi ufunuo huo kwa wanafunzi wake, ambayo ni kama siri kwao kwamba atateswa, atauawa na siku ya tatu atafufuka katika wafu. Maneno haya ni ushuhuda wa utumishi wake. Lakini Petro anaweka pingamizi, anamwambia Yesu, hasha, haustahili kupata haya. Na Yesu anamwambia, rudi nyuma yangu wewe Shetani, hauyawezi yaliyo ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika somo hili la Injili? Mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, katika maisha yetu kuna watu muhimu ambao tunaona kama ni wa thamani sana kwako hata na kwangu, na watu hao wanaweza kuwa ndugu yako au wazazi wako Au viongozi wa dini, viongozi wa serikali, ambao unaona kwamba wanajitahidi siku hadi siku kutoa huduma nzuri kwako, na hivyo wanapopatwa na mabaya au mateso, unabaki kulalamika, kwa nini hawa viongozi wetu wazuri wanapata mateso haya, mabaya haya, majaribu haya? Leo hii Yesu anaweka wazi kwamba hana budi kutimiza kusudi la Mungu katika kuyakumbatia mateso. Kuna mateso ya aina tatu: mateso yanayotokana na kusudi la Mungu, mateso yanayotokana na shetani na mateso yanayotokana na binadamu. Yesu mateso yake ni kusudi la kutimiza mapenzi ya Mungu, hivyo hana budi kunywa kikombe cha mateso ili anikomboe mimi na wewe, nasi tuingie katika ufalme wa Mungu. Mateso yanaweza kukupa wewe nafasi ya kupandishwa katika daraja moja kwenda kwenye daraja nyingine. Mateso yanaweza kukusaidia wewe kukaa karibu na Mungu, kusali na kuomba na kumtegemea Mungu. Mateso yanaweza kukusaidia wewe kushinda nguvu za shetani kwa kukaa na kumtegemea Mungu katika yote. Hivyo Yesu hapa anakubali kuweka wazi utumishi wake kwamba atateseka, atauawa na mwishoni atafufuka. Kumbe mateso ni sehemu ya mapito, si sehemu ya kukaa muda mrefu, ni mapito. Na kama ni mapito, Yesu ndio dira yako, Yesu ndio sehemu ya maisha yako, Yesu ni kiongozi wako. Kama ameyapata yeye, hautaweza kuyakwepa. Vivyo hivyo na sisi tutapata mateso. Kuna baadhi yetu tunapopata mateso tunalalamika, mara nyingine tunakata tamaa. Kumbe mateso yanaweza kukusaidia wewe kuimarika imani yako. Mungu anaweka mateso ili kujenga katika imani ya kumtegemea yeye. Kama unatetereka, unakata tamaa, haufai katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauji kwako kwa kula kuku na mrija. Lazima utoke jasho, lazima uteseke. Na ndio maana baadhi yetu ambao ni wanafunzi, na hasa katika kipindi hiki cha mitihani, ukiangalia tangia umeanza wiki ya kwanza mpaka wiki ya 15, labda ilikuwa ni kula kuku kwa mrija. Katikati, mwishoni mwishoni, unaanza kuteseka, unasoma hakiingii. Wengine wanakata tamaa, wengine wanajiangalia hivi, kichwa changu hiki naweza kujibu mtihani kweli? Hakuna kitu. Umesoma mtihani ni kesho, unajaribu kureflect ulichokisoma hakiingii. Na wengine wakiingia katika mtihani wanatumia nondo, sijui anasema ni nondo. Akiingia kwenye mtihani anahangaika sana, ana panic. Kwa hiyo anaanza kumonitor invigilator, anakwenda ili atoe nondo aweze kuibia mtihani, maana kila kitu kimetoka, anakata tamaa. Leo hii Yesu anatuambia mimi na wewe tusikate tamaa, kwa sababu mateso ni lazima, lazima uyapate, na katika uvumilivu wako yanapita. Ndio maana katika Rozari Kuna matendo manne. Kuna tendo la utukufu, kuna tendo la uchungu, kuna tendo la furaha na kuna tendo la mwanga. Ina maana kwamba maisha yetu ni mzunguko kama rozari. Leo hii utapata furaha, mshukuru Mungu. Kesho utaingia kwenye mateso. Kesho kutwa unaingia kwenye utukufu. Inayofuata unapata mwanga, Mungu anakufunulia ukuu wake. Halafu baada ya hapo unarudi tena katika mateso, machungu hayo. Kwa hiyo unaalikwa kuto kukata tamaa. Wapendwa katika Kristo, jambo la pili tunafundisha siku ya leo, Petro anaambiwa na Yesu, kaa nyuma yangu wewe shetani, huyawezi yaliyo ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu ya hapa duniani hakuna ambaye apendi furaha, hakuna ambaye apendi unafuu katika maisha, hakuna ambaye apendi amani, hakuna ambaye apendi mafanikio, hakuna ambaye apendi ushindi. Petro anatuwakilisha labda mimi na wewe siku ya leo, kukimbia shida, kukimbia matatizo, kukimbia machungu, kukimbia mateso na kutafuta raha. Kama kusoma maandiko matakatifu, sikumbuki sura, lakini pale Yesu alipokuwa anapanda mlima Tabor Israel, alipanda na wafuasi mitume watatu, Petro, Yohane na Yakobo. Ni mlima mrefu sana, mrefu kama unatembea kwa miguu, ni mrefu sana. Ukombozi wa Yesu ni wa gharama. Walichoka sana walipofika juu kileleni. Kwa Yesu akatokewa na manabii watatu wawili, Musa anayewakilisha sheria na huyu Eliya anawakilisha manabii. Yesu anang'aa sura. Ghafla Petro anashtuka usingizini na anapaza sauti, ni vema tujenge vibanda vitatu hapa. Na ile maono ya Mungu yanakuja kwa sauti ya Mungu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Petro hataki kurudi kwenye mateso, hataki kurudi kwenye mahangaiko, hataki kurudi kwenye machungu. Anataka kukaa katika utamu ule, furaha ile, ile hali ya kimungu pale. Na leo hii katika jamii tunamoishi, baadhi ya wanafunzi hapa wataenda kusoma Ulaya, labda masters, PhD, wanapelekwa kwa serikali hata na wazazi walijikatalia mambo mengi sana, wakajisadikisha mambo mengi sana kwa ajili ya mwanangu kwenda kusoma Uingereza au Marekani, ili akija hapa atumikie taifa lake. Wakifika huko mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wamemaliza masomo, kurudi Tanzania tena kwenye shida, nataka nikae huku Ulaya. Na wanakaa kweli. Serikali inakuja sema bwana, mimi sasa hivi siko tayari kurudi. Wengi tunatafuta maisha mazuri pasipo kujua kwamba huo ni wakati mfupi tu, baadaye utaingia katika uchungu, baadaye utaingia katika mwanga, baadaye utaingia katika furaha, utukufu. Kwa hiyo tujifunze kuto kung'ang'ania mambo mazuri tu, bali hata kuruhusu Ya Mungu yatimilizike kwetu kwa pale tunapopata mateso. Kuna baadhi ya wahubiri, nafikiri hata baadhi yenu mnawafahamu, wanawaambia Kristo kwamba Yesu ni mtoaji wa utajiri, Yesu ni mponyaji wa magonjwa tu, Yesu ni muujiza, ni baba wa muujiza yote, Yesu ndio mweza kukupa wewe ajira, kukupa wewe mke, kukupa wewe mme, na watu ambao wana akili wanawafuata kwa spidi kweli, kwa sababu tunatafuta raha, tunatafuta shortcut ya kuwafikia malengo yetu. Tunakuwa mapetro huku na kule, lakini mwishoni mwa siku hakuna ukweli wa hayo yanayohubiriwa. Oh, ukija kwenye kanisa langu tutakupa gari. Vijana wanakwenda kwa spidi, wanakimbilia gari, gari kwamba ni maisha mazuri, kumbe hata gari inaweza kukupa mateso, inaweza kupata mahangaiko na kadhalika na kadhalika. Kuna watu wa namna hiyo ambao ni Petro, hawataki waguswe na magumu, hawataki waguswe na matatizo, hawataki waguswe na mahangaiko. Wao wanataka kula raha tu, kula kuku kwa mrija. Hiyo sio staili ya kuishi Ukristo wako. Ukristo wako una dira ya Yesu Kristo peke yake. Kama Yesu alikumbatia mateso, vivyo hivyo na wewe uwe tayari kukumbatia mateso kwa wakati fulani na kujikabidhi kwa Mungu na mruhusu Mungu ajenge imani yako ili akuondolee hayo mahangaiko pasipo kukimbia. Kuna baadhi ambao wako kwenye sakramenti takatifu la ndoa wakiona maisha ya ndoa yamekuwa magumu, wanakimbia, wanaacha mke wake, wanaacha mme wake. Ah, mimi maisha yangu hayafai kabisa. Wanakimbia, wanakimbia matatizo. Anasema hili sio chaguo langu, utakwenda na tatizo hilo mahali pengine tena. Kama ni mzimu ule utakuandama tu huko unapokwenda, utaandamwa tu. Nasema ah, kumbe nimeruka moto. Sijui nasema moto au Afrika ikaja mbali. Utakutana na matatizo tu. Hakuna mke au mume ambaye ni mkamilifu. Kwa magumu yapo, lakini kwa muda. Inahitaji uvumilivu na wewe kukaa na Mungu, kuvumilia na kusali ili atengeneze ndoa yako, atengeneze maisha yako. Labda wewe ndio kasoro, wewe ndio tatizo. Kaa, nenda kasali, muombe Mungu atatue majeraha hayo maovu ndani mwako. Usiwe mtu wa kukimbia matatizo. Kuna wengine hapa wanafunzi wamebadilisha kozi sana. Ameingia kozi ya sayansi kasoma, huku sitoboi huku. Akaingia kozi nyingine, jamani, kwa nini? Mbona tena huku ni ngumu zaidi? Amekimbia ugumu, anakutana na ugumu zaidi. Kaa hapo hapo, muombe Mungu, jishirikishane na wenzako. Tafuta ule wenye uwezo wa masomo kama hayo. Wewe mbona unafaulu sana bwana? Nisaidie na mimi nifaulu. Sio kukimbia. Wengine wanakimbia kabisa. Wanakimbia somo, wanakimbia idara. Wao wanamama tu. Kwa sababu ni Petro. Hao ni mapetro. Fundisho la tatu. Yesu leo hii anawaambia wafuasi wake, yeyote anayetaka kumfuata lazima ajikane mwenyewe, ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba na amfuate. Wapendwa katika Kristo, leo hii katika jamii tunamoishi, watu hawapendi majukumu, watu hawapendi magonjwa, watu hawapendi mzigo, watu hawapendi kazi.
Yesu hana compromise. Kama unataka kunifuata, lazima ubebe msalaba wako na unifuate. Kwa maneno mengine, Yesu anataka kutuimarisha na kupenyeza ndani mwetu roho ya uvumilivu, roho ya ujasiri, roho ya kujituma, roho ya imani. Leo hii labda ndugu yako ni mgonjwa, utaona jamaa analalamika sana, oh jamani, yaani huyu anamalizia mshahara wangu, huyu ndugu yangu, kwa nini Mungu asimchukue tu afe? Watu wanalalamika, sema huu ni msalaba, tumia neno la msalaba, huu ni msalaba, mimi na msalaba wangu siwezi kwenda kazini na kumhudumia huyu mtu. Hapana, inakutaka uwajibike. Uwajibikaji wako utamkomboa yule mgonjwa kwa imani, pasipo kumwacha. Unapomwacha na kumnenea maovu, ndivyo shetani anakufunga na mateso yake. Anasema hapa, huyu sasa yeye kazini tena, kashatamka ile laana iwe kwake. Kwa hiyo utapata mateso tu, na yule ndugu hatapona kabisa, kwa sababu umenena maovu, hujanena mema. Tujifunze kwa namna ya pekee kubeba msalaba. Lolote lile ambalo unaliona labda ni gumu, mshirikishe Mungu, mshirikishe Yesu. Labda ni kusudio lake kukutoa katika sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Kuna methali inasema, mfuata nyuki ula asali, lakini ina maana kwamba hautaenda kula asali bila kung'atwa. Utang'atwa, utaumia, lakini mwishoni utakula asali. Ndio maisha yangu na yako kwa Yesu. Kama anamwambia hawa mitume wabebe msalaba, anawajua kwamba watakata tamaa, wataumia sana, lakini mwishoni watauona utukufu wa Mungu. Leo hii unaalikwa namna pekee kubeba msalaba wako. Mimi sijui wewe una msalaba gani katika maisha yako. Usikate tamaa, beba. Utamkuta Simoni wa Kirene katika kituo cha sita. Alimwona Yesu anateseka, na alipomwona anateseka, roho ikamwingia ndani mwake, akasema ngoja nikamsaidie. Na akabeba msalaba wa Yesu. Yesu akamwambia, wewe Simoni, mimi ndio bosi, unajua natoka kwa Mungu, hebu njoo shika msalaba. Hakusema, alibeba kwa uvumilivu. Maono ya Mungu akapita kwa huyu Simoni, na Simoni akawa tayari kutamka kwamba nahitaji kumsaidia huyu. Na wale ambao wanampiga Yesu mijeledi hakumpiga hata mara moja, walimwacha naye abebe msalaba. Ni kama Mama Veronica anamwona Yesu anatoka damu kwenye paji la uso, macho yake yamezibwa na matone ya damu, akili inakuja haraka haraka, ngoja nikapanguse uso wa Yesu ili aliletee mimi wewe ukombozi. Na ni akili yake anaweka kitambaa kwenye paji la uso. Mama Veronica hakufukuzwa na Yesu, bali aliondoka na baraka katika kubeba mzigo wa Yesu, hata katika machungu aliyoyapata, akaachiwa sura ya Yesu. Kwa hiyo mzigo unao, hata mimi nao, sijui ni mwepesi, sijui ni mzito, lakini yote tubebe kwa imani, kwa sababu yote yana mwisho, hayapo kukaa milele. Mwombe Mungu Baba katika adhimisho la ibada hii ya misa takatifu akamsaidia kila mmoja wetu aliyoko hapa, kwanza kujikana mwenyewe, pili kubeba msalaba, tatu na kumfuata. Zaidi tumwombe Mungu Baba Amsaidie kila mmoja wetu awe tayari kumruhusu Mungu aendelee kujenga imani yetu kwake yeye kwa uvumilivu, kwa utii, kwa subira, na yeye atatenda mema unayotamani wewe kuyapata kupitia Mungu Baba yetu. Kwa njia hiyo mimi na wewe tutaurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.